Kwa muda mrefu kaunti ya Baringo imegonga vichwa vya habari kutokana na matukio hasa ya ukosefu wa usalama. Shirika la A Thousand Lenses kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Baringo linapania kubadilisha taswira hiyo kupitia kutangaza maeneo ya kitalii na pia kuhamasisha jamii jinsi ya kutangamana ili kupunga visa vya utovu wa usalama.
Baringo has predominantly featured in the news for diverse reasons, such as cattle rustling for an extended period. And I'm sure if you were to open your phones and Google Baringo County, the first thing that features is not a positive thing. It will be talking about banditry, issues of cattle rustling. But through the 1,000 Lens, I think we'll be able to change that narrative and make Baringo to be seen as a tourism destination.
Kaunti ya Baringo imehifadhi mila na tamaduni za jadi kuanzia kwa mavazi, miundo msingi ya kifamilia, tamasha mbalimbali na pia hali yao ya kila siku. Hivyo ni wajibu wa mashirika na viongozi kuwaleta pamoja kupitia tamaduni na pia wakihamasisha amani sawa na kuingiza kipato.
1000 Lenses is an initiative that seeks to promote and tell stories about untapped, unique and high potential tourist destinations and sites within Kenya, within Africa and globally.
Baringo, I have been there, is a county of diversity. Baringo is home to most beautiful attraction site the world has never seen. From natural amphitheaters, with which almost each one of them has waterfalls, and this I have witnessed, to the vast sceneries, Baringo is beautiful.
Kulingana na shirika hilo, kuna maeneo muhimu ya kitalii na ambayo kufikia sasa hayajaweza kutambuliwa. Ndiyo maana wanapea sekta hiyo kipaumbele ili kuipatia kaunti hiyo sura mpya na kuvutia watalii hata kutoka ng'ambo.
That places that are less known, that are not even brought to light, yet they exist, these are the hidden gems, are brought to light through this 1000 Lenses initiative.
It's an opportunity to market. It's an opportunity to experience the different cultures in Baringo.
Fredrick Wambua, Undugu TV.